Moreen Ngigi ni demo wa drama. Hiyo ndio kitu mimi naweza nikasema after kuwatch commentator akielezea mbona waliachana na yeye. Mkorada mazee wameachana after miaka 3. Na commentator akiongea amesema yeye anataka kukua a present dad kwa mtoto wao Santiago Mkorada walipata mjunior. Anataka kukua a present dad kama hakutakuwa na any drama. Nikakaa hivi nikajiuliza, unajua mimi sikuwa na wahenga wakisema lisemwalo lipo, kama alipo laja. Mbona commentator anaweza kaa tu hivi vizuri aanze kuona ni kaa kutakuwa na drama? In fact hata ukiniuliza from ile day waliachana, commentator nadhani hiyo mjuni hajawahi mcheki. Ama ni mimi na overthink hizi vitu? Unajua mimi ni from whatever commentator anasema. Kitu ya pili, commentator anasema hakuwa anataka drama about ni YouTube channels. So unajua mazema separations hapa hivi online imekuanga watu wakiachana na wako na YouTube channel, maboi wanachukua YouTube channel juu sana sana imekuanga ni maboi ndio wanaokolea madem kuingia kwa mneti, yani una get tunasema. Sasa hapa hivi mazee commentator anasema yeye YouTube channel ya dem yake Moreen Ngigi alimwachia tu yeye mwenyewe ajiendeleze nayo, kwa sababu commentator anasema yeye sio mtu mwenye anapenda drama. But nikiwatch hiyo video, commentator kwanza ako down to earth, na mimi kwanza na believe kabisa director wa commentator amemkosea sana kumkubalisha rekodi hiyo video, sababu hiyo video ni ya karibu 14 minutes na hakuna kitu important yenye commentator amesema. Na hii mambo ya kukuja kubonga after relationship, unajua ni vizuri mazee Moreen Ngigi ndio abonge, sababu ujue commentator jo hata akuje atuambie nini, atuambie nini, atuambie nini, ile siku yenye Moreen Ngigi atachukua microphone aanze kubonga, sababu reason ya kuachana, commentator akiulizwa anasema ati lazima wakuwe na Moreen Ngigi ndio wabonge. Sasa wewe una imagine ati Moreen Ngigi anaweza jipata mahali kwa kama kwa Obinna aulizwe mbona waliachana na commentator alafu anyamaze. Moreen Ngigi atamtoanisha. So commentator mazee, mimi naona tu ungechorea kukuja kuaddress hizi stories za relationship, because at the end of the day relationship ni biashara ya madem, na Moreen Ngigi at the end of the day anything atakuja kusema kuhusu wewe watu wengi wataiamini. So mazee commentator, hizi stories za relationship jo wachana nayo, ni vizuri hata umekuja ukaiset ile vizuri kabisa. Lakini unajua commentator mazee, kuna vile anakaa ni kama hata amereduce weight. Ukiangalia commentator mazee kwa hiyo video, kuna vile ako chini mazee, nguvu yake iko chini. After kuwatch hiyo video, nimeenda nikaangalia Instagram account ya Moreen Ngigi. Mazee Moreen Ngigi jo, yeye ako best life. Nimeona hata alikuwa ameswim kwa mto, ni jana ama ni juzi. Mazee mambo yake jo iko best in the world. Commentator mazee, piga mboka, piga tu mboka peke yake, achana stories za Moreen Ngigi, imeisha, imeisha hiyo. Commentator na Moreen Ngigi wameachana. Na mazee, mi kusema ukweli hata nimeshtuka, imetake time yote, sababu from ile time yenye commentator na Moreen walianza podcast, kama umekuwa ukiwatch hiyo podcast yao unaweza tell tu mazee, say hawayuko compatible, hawayuko pamoja, hawa vibrate in the same frequency. Mazee commentator na vibrate ya hapa hivi down, Ngigi kako huko juu kabisa. Hii relationship mazee, mtu ako na macho vizuri. Hata Julio ule mwenye anaguzanga guzanga hivi magari, big up bro, hata yeye mwenyewe mazee alikuwa anaona hii relationship mazee jo ni kukatika, ilikuwa inakatika. Sasa nikiangalia hapa hivi kwa statement, sababu waliachilia joint statement, wanasema dear friends, fans and supporters, after much thought, prayer and honest conversation, we have mutually agreed to end our romantic relationship. Sasa hii part ya we have mutually agreed, of course lazima ikuwe ni mtu mmoja alikame up na hiyo story ya kuachana. So nyinyi mkiangalia vizuri katikati ya commentator na Ngigi, nani anakaa alikame up na hiyo idea ya kuachana? Ndio mwingine mazee akajaribu kumsuka, mara ya mwisho akaona haiwezekani, wacha tu tuachane. Ati we are proud of the memories we have created since 2022 and remain deeply grateful for the love mazee. Sasa hiyo ni nyinyi sasa mnaambiwa mazee wenye mlikuwa mnawapenda. Most importantly, we remain devoted partners in raising our sons. Unajua mazee, hiyo ndoa yao ilileta mjunior anaitwa Santiago. Sasa wanasema our commitment to co-parent with love, respect and unity is unshakable. Our journey together may be changing, but our friendship and dedication to our family remain strong. Mazee mambo ya ndoa jo ni ngumu. Sasa mimi unajua nikiwa chuo, nyinyi pia mkiwa chuo, tulifunzwa vitu za sequence and patterns. Sasa mazee commentator ni rafiki ya Vinny Flava. Vinny Flava aliachana na demu yake Jing'ang'a.
So saizi commentator na Vinny Flava hawana madem na ni mabeshte. Hapa hivi kuna Steve Biko na kuna Hezron. So akina Biko wataachana na mademu wao pia ama saa akina Biko watakazana kurudisha hizi ndoa zimevunjika, but aidhuru, acha tuendelee tu kuona ni nini mazee ina happen kwa hiyo circle. So unajua mazee hiyo circle ya kina Biko commentator inaitangwa committee. Committee hivyo ndio naonanga kina Nebz wakiwaita aidhuru.
Last but not least, mi sipendi story yake, wacha kushake maji niseme hii. Apendi kuargue, kuna time tu nasikiaga si huyu, si huyu nini ni mbaya ametulia hivi. So kuja tu niambie kikitu tu argue. Like imani umetulia sana.
Unakuwaga unawashwa, unataka kulipuka.
Hadi kuna this time I told him, but then babe ninawashwa, akaniuliza na nini? Mbona hutaki tu argue? Like si utoe tu kakitu tu argue. Like I just feel the comfortable of like tumeargue, alafu tumetulia. Alafu tume make out.
Oh, you know what, tukiargue ukijinishanga na wache kudanganya hiyo part ya kumake out. Puff. You're lying in a public platform.
Not making out hivyo venye unafikiria.
Ah ah, susikie. Wewe ni argue hii nyumba watu lala kama naangalia side, mimi nimeangalia hata karibu naambia yangu acha nikalale kwa kiti.
No, argument yake.
So she doesn't love actually when after we argue juu vitu zinakaanga awkward, ni kama hata hatujuani, kimevimba kimefura huku, ushaipatana na hippopotamus usiku.
Anything from me. Like whenever I take nachukuanga pesa yake from his bank and I tell him, babe, nimechukua hii thou, nimechukua hii this amount of money from your bank. Ananiambia, all right, tukimaliza everything, once you get your money, you return back my money because that's my savings. So like we don't hide anything. But then that's an issue. Whatever I do, like kuna couples, it doesn't settle well with them. Finance, pesa, like we talked about the money nini juzi juzi, but unapata nimetoa pesa yako. How do you feel when nikitoa pesa yako kwa simu yako?
Hey.
Because you always haukwangi.
No, but unajua uko na access za tuseme nini babe? Of course you know my M-Pesa because I don't like to hide M-Pesa from you cause unajua tunakaa nyumba moja na tuko na mtoto, so nishaifikiria what if kitu ihappenie Santi, you have to rush to the hospital na maybe uko na simu yangu na I'm not in a condition ya kukuambia do ndio hii toa. Sijui kama una get.
But you know there's people who don't like, they don't, they, kuna watu.
Yes, naelewa, nataka like kuelezea watu my point of view why like I feel kama mko pamoja, you are raising a kid, mko na vitu mna hata maybe babe, kwa watu wana date maybe it's not important kufanya vitu kama hizo.
Not even raising a kid, babe. Not even raising a kid, because honestly, hata I knew your password, but I knew your M-Pesa pin way before kitambo. Like it's hukuniambia M-Pesa pin yako once we got a child. So I don't feel like it settles well ukiphrase it on the raising a kid.
Ah, it's because maybe unajua hiyo time yenye mkidate kuna wasa wako like, ah, huyu dem hata hatukai na yeye, so mbona hata ajue vitu za unajua hiyo time nilikupatia because ningekutuma maybe kwa duka na mimi siwezi kuambia ati sasa na alafu nabeba simu yangu naenda. I've seen it hata in supermarkets, like wanafika hapo kwa counter, dem ako like, "Babe, can I have your phone?" Dem anachukua, anapromptiwa, anaweka pin na anatoa do.
ATM.
It's not like kama you guys are transparent, like mnaelewana kwa relationship, M-Pesa is not something of much.
It's not something to
Bora like mimi kitu I do for me, bora na keep track of my money.
money, yeah.
Nikikuja hivi ndajua babe amenyonya kitu hapa, na that's why ndakuja nimuulize, "Babe, ulitoa?" Sasa the time I used to get mad ni ile time ametoa na hajaniambia, amesahau, alitoa thao mbili hakuniambia, and then nakuja naangalia na kuna thao mbili na miss kwa hii account, ndio unaniambia, "Hey babe, sikutoa." So nilikuwa naleta noma hiyo time, like babe, hata saa hii ukitoa do kwa account yangu na hujaniambia, there's an issue.
There's an issue.
Lazima ndakusumbua kidogo hapa na pale. Then my personal account yenye sasa kila mtu akona yake, kuna ile bangi yangu babe, unashindanga ukiteta uwezi access, inakusumbuanga, "Babe, mbona umenifungia kuingia kwa hii account?"
Yeah, see. But hakuna by the right now, babe. Me, I just know my way in. Like me always in the future. Like I have your fingerprints. Like
Babe, unajua iko na fingerprints, but the personal account ile moja unaijua, kuna ile moja huwezi toa do.
like the funny thing anyway. Yeah.
Ah, it's not that one. Equity yangu you cannot pull money because I have a pin. Unajua kwa Equity Lazima uweke like kulogin, you can log in, you can see the balance.
See, that's what I mean. Like, I can, but no, imagine I can withdraw.
But sasa you cannot withdraw. You don't know my pin, babe, but sahii Equity ili change, you don't operate na fingerprint.
I have the fingerprint. Oh, for real.
Fingerprint ya kulogin tu ingie uone nini. Mzee akona 20K.
But there's a time I withdraw. Anyway, guys, for
Huwezi toa, babe, sahii.